Bana, Simba inaendelea kuumiza kichwa kuhakikisha inampata kocha ambaye ataweza kukinoa kikosi hicho kwa ajili ya msimu mpya unaoenda kuanza hivi karibuni, msimu wa 2022-2023, ambapo tunaona wanamaliza msimu wakiwa hawana kocha na walituahidi basi kututangazia kocha muda wowote kutoka sasa, lakini bado maamuzi yao hawajayafanya, hawajafikia mwafaka, ambapo makocha ni wengi, lakini wenyewe basi kuna kocha ambaye wameamua kufanya naye mazungumzo. Ni nani? Ni huyu ambaye unamwona hapo katika picha zinazotembea, ambapo basi tunaamini kwamba klabu kubwa lazima iwe na kocha mkubwa, ambapo klabu ya Simba Sports Club iko kwenye mazungumzo na aliyewahi kuwa kocha wa Wydad Casablanca, lakini pia Etoile du Sahel, lakini pia Raja Casablanca, Ettifaq Al Ahly, Real Betis, hapa nazungumzia Juan Carlos Garrido kwa ajili basi ya kuweza kuongoza klabu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo bado wanayafanya kati ya kocha huyo pamoja na klabu hiyo ya Simba, ambapo mpaka sasa hivi bado hawajafikia mwafaka kwamba wataweza kumsajili ama itakuwa vipi, lakini ndo hivyo, wako katika mazungumzo, na hii ikiwa ni exclusive kabisa unaisikia kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Huyo ni Juan Carlos, na wakielewana katika mazungumzo yao, basi ni kuusii ama nikuambie tu kwamba mambo itakuwa bambam na atakuwa ni wekundu wa Msimbazi. Maoni yako ni muhimu, kusubscribe ndo kitu pekee, kulike utakuwa umetisha. Rehema Kavishe langu jina, na hii hapa ni Dream Online TV.